It seems like Zuchu's mother doesn't play about her daughter. She has addressed so many things in this one-day-old interview, including the marriage between Zuchu and Diamond Platnumz. So you got to watch the interview to the end, and then don't forget to leave your comment down there. Thank you and have a great time watching this interview.
Ah.
Na moja kati ya kitu ambacho nilikizungumza ni kuelekea kufunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Mm. Mm.
Labda na pengine nikawa nimesema nikikutana na Bi Khadija nimuulize vipi posa ishakuja na tutarajie ndoa.
Mm. Mimi sijamuona mtu kuleta posa wala sijaona ndoa. Sijui hizo habari, sizijui. Ikiwa itatokezea utakuja niuliza. Leo siniuliza habari za basi sijui.
Lakini Diamond yeye kasema
Kamuulize yeye sasa. Kamuulize yeye.
yeye Zuhura amesema yeye Diamond amemwambia
Yeye kamuulize yeye mwenyewe.
Zuhura.
Asijui na Zuhura mwenyewe kamuulize. Mimi sijui chochote.
Sasa si unazungumza kwa sababu wewe, kwa sababu clip kwani hujaiona ile mama?
Hata nikiona sasa nitasema, na wakati mimi sijamuona mtu. Hata kama nitaiona hiyo clip.
Kama amezungumza
Bea sio hiyo, si taarifa ya habari tu, unasikia mimi, unasikia, unasikiliza basi.
mpaka Diamond amezungumza kwenye mitandao, ismini kwamba labda pengine kuna mazungumzo ameshaanza kuzungumza awali.
Mimi sijamuona. Ningemuona ningekwambia, lakini sijamuona.
Mbona hizi ahadi za Diamond zimekuwa mara kwa mara?
Sasa kamuulize mwenyewe sasa.
Wewe uoga umuulize.
Nimuulize wa nini?
Si unamuuliza
Mara nyingi
Nyie sina mnatuambia ving'ang'a, anang'ang'ania anataka nini?
kwa
Nimuulize wa nini mimi?
Sio sisi, lakini Zuhura naye amezungumza.
Haikunihusu mimi, haikunihusu.
kama mzazi ningependa kujua unalichukuaje hili. Mimi nafahamu mzazi anatamani kuona mtoto wake akiwa na furaha, akipata ndoa na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sio ya kulazimisha.
Unapoona labda yule bwana kila siku ni mtu wa kutoa ahadi, wewe kama mama ya
Kampa ahadi nani?
Sasa amezungumza wakati
Si yeye mwenyewe, si hadithi za Fulela Ulela au za Abunuwasi. Lakini mimi hajanipa ahadi wala hajampa ahadi mtu. Mimi sijaiona hiyo ahadi yake.
Kama unamwambia anaimba kwenye stage, kwa nini usio unamwambia na haya pia kwenye anavyokuwa na perform asema mambo ya ndoa?
Anaimba kwenye stage vipi? Nimwambie nini sasa? Ha, yamenihusu nini mimi? Kwani naolewa mie?
Sasa ana
Ha, mimi nitamwambia nataka kunioa mie ndio nitamwambia. Lakini mtu ana mambo mengine hayo siyajui mimi nikaingilia katika yamenihusu nini? Umeona akiniambia au umeniona?
Zuhura ulikuwa naye juzi, tumemwona umejirekodi naye ile clip, labda pengine mtume.
Ndio mwanangu ndiye kila siku, hata sasa hivi nakwenda huko kwake.
Kamuulize sasa kuhusu ndoa.
Nimuulize nini? Ndio itakuja pale, patakuja mtu nimekuja kumposa mwanao, tutachukua mahari yake leo. Mbona nikamuulize ndoa unaolewa lini? Kwani yeye ndo anatafuta mume, mume anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo mwezi mtukufu tutarajie ndoa.
Asijui. Mungu ndo anajua. Kila kitu kinakuja kwa uwezo wa Allah. Kila kitu, baraka zote zinakuja kwa mwenye Allah tunayemtegemea.
kile ambacho
Hakuna mtu, hakuna hizi hadithi za mdomoni ni hadithi za ufulela ulela tu.
mama, kile ambacho Zuchu
Na kapinga kabisa Diamond na Mwijaku.
Na nikapinga. Sasa kamuuliza.
mama, kile ambacho Zuchu aliandika kulalamika baada ya kina Juma Lokole show ya Mashamsham kumzungumza masuala ya ndoa, akaandika mengi sana kuumizwa na kile ambacho kimetokea. Nataka nijue kama mzazi baada ya kuona yale mazingira na Zuchu anaona kama watu wanamshambulia sana na vitu kama hivyo, ulichukuaje na pengine una lipi la kuambia watoto wako?
Nichukue mambo ya kawaida hayo, yes msanii. Hayo mambo ya kawaida, yeye msanii na atazungumzwa na wale wote vijana wanajuana, kwanza wamesoma pamoja, wanajuana, wakikaa watarekebishana. Mambo ya watoto yamenihusu nini? Upuuzi wao. Mimi hukunihusu upuuzi wao.
Wewe Juma unazungumza naye?
Nisizungumze naye kwa sababu gani?
Nasikia
Sasa Juma si mwanangu tu, nisizungumze naye ngomane naye.
baada Juma amefutwa kazi, kasimamishwa kazi.
Mimi sijui. Mimi sijui bali mimi siko Wasafi.
Bi Khadija huyu jamani.
Mimi siko Wasafi. Mimi nimeona tu kasema nimesimama napumzika kidogo, amepumzika kwa nini? Kamuulizeni mwenyewe. Yeah.
Zuhura akwambiaje anaendelea mama yake kipenzi chake.
Aniambie nini? Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kumwambia mama yako vitu vya kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi nitakukodisha. Akupende tu wewe mwenyewe mwanangu, akupende basi.
unachukuliaje wanavyokuwa wanamwambia kwamba ni king'ang'a?
Nani?
Zuhura.
Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a? Sasa kwa nini king'ang'a wa nini sasa?
Wanavyomwambia yule sana mng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Si hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye mashamsham.
Kama kazungumza sasa kamuulize. Kama yeye kazungumza kamuulize. Mimi sijui.
Asante sana, kapumzike bwana.
Haya.
Okay, let's go.